Fanyia vipimo vya afya mchezaji.
Sahihi kabisa.
Tunakubaliana eh?
Sahihi kabisa.
Nisaidie wakili msomi. Je, klabu ya Simba iliwasiliana na Coastal Union kuwapa taarifa kwamba wanachelewesha malipo kwa sababu ili mchezaji kwanza afanyiwe vipimo vya afya? Waliweza kuwasiliana na Coastal Union kuwekana sawa?
Sasa labda niongee vitu ambavyo nina uhakika navyo.
Ndio.
Kitu cha kwanza nilichokuwa na uhakika nacho ni kwamba mkataba ulieleza hivyo kwamba yani malipo na vipimo ni vitu ambavyo vinapaswa kuendana. Kwamba yani vinapaswa kuendana, aidha malipo yatangulie, lakini pia yani kwa maana kwamba matibabu vipimo vya afya vitangulie kabla malipo kukamilika. Kwa hiyo ilitegemewa kwamba at least Lawi awe amefikishwa kwa ajili ya vipimo vya afya kwenye tarehe 30 hivi kabla ya deadline, lakini hicho hakikuwezekana. Lakini kilichotolewa kwenye ushahidi uliotolewa kwenye kamati, sitaki kwenda sana chini kwa sababu huko ndani ya kamati maamuzi yako pending. Kwa hiyo sitaki kuongea yaliyojiri kule ndani, lakini nataka niongee kuhusiana na position ya Simba kulingana na mazingira yalivyokaa.
Shauri bado linaendelea eh. Yes. Ndio.
Ya? Kwa hiyo akasema kwamba mpaka tarehe 3 mwezi wa 6 ambapo walikuwa wanawasiliana kuhusiana na malipo lakini pia wakawa Simba wanaomba namba za mchezaji ili waweze kumpeleka kwenye medical. Wakati huo hawajapata taarifa kwamba ameitwa timu ya taifa.
Timu ya taifa.
Kwa hiyo pamekuwa na mawasiliano na shahidi wa Simba ambaye ni mkurugenzi wa sheria, wa kitengo cha sheria anaitwa Bwana Hosea Chamba, alitoa printout ya message ambazo walikuwa wanawasiliana na huyo katibu wa Coastal, jina lake Omar, Ayub Omar.
Ayubu
Kwa hiyo walikuwa wanawasiliana kuhusiana na mchezaji, lakini pia nafikiri kuhusiana na mambo ya malipo. Kwa hiyo pamoja na kwamba ilikuwa imeshachelewa beyond the deadline, lakini inaonekana kama timu hizi mbili zilikuwa bado ziko katika hali ambayo Coastal haonyeshi kwamba bana, ninyi mkishindwa kufanya hivi sisi kama mbwai na iwe.
na iwe Mbwai.
Yeah.
Sawa, hebu tusaidie sasa hapa wakili msomi. Inaelezwa kwamba Coastal Union wamerudisha fedha zile ambazo Simba walizitoa, wamerejesha kwenye akaunti ya klabu ya Simba. Tusaidie kisheria, kama Simba wamerudishiwa pesa yao, wanapata nguvu ipi sasa ya kupeleka ama kufungua shauri hapo kwenye kamati ya sheria na hadhi wachezaji, wakati fedha yao kwa maana ya maokoto yao yamekwisha rejeshwa? Si wakae watulie na maokoto yao, wanaleta nini tena Simba? Tusaidie wakili msomi, na wewe ndio unayewawakilisha.
Okay. Kuna vitu vingine sina ujuzi navyo sana, lakini nitasema tu kwa juu juu.
Ndio,
Unajua unapomnunua mchezaji unamnunua kwa thamani ya mbali. Kwa mfano kama ukimchukua mchezaji ukamsaini kwa miaka 3 4, target yako ya mwisho ni wakati wa mwisho wa mkataba wake, thamani itakuwa imepanda kiasi gani? Kwa hiyo tukiongelea kuhusu kurudisha pesa ambayo ilichukuliwa yenyewe bila labda fidia ya kitu gani ambacho kingekuwa kimeongezeka, kama Simba wangeendelea kumdevelop yule mchezaji na akaongeza thamani, labda wakaweza kumuuza nje. Na mkataba wenyewe unaonyesha kwamba hata kijana angeuzwa nje, Coastal bado wangepata 20% ya mauzo. Hiyo inamaanisha nini? Kwamba Simba walitegemea kwamba kadri muda unavyokwenda, kwamba kama asingekuwa na maslahi, maslahi yenyewe angekuwa labda ni hiyo pesa ambayo, kwa sababu kumbuka kwamba hiyo ni fidia tu kwa kurudisha, yani fidia ya kumuondoa Lawi kutoka Coastal kuja Simba, sio thamani ya mchezaji.
sio thamani ya mchezaji.
Ndio. Kwa hiyo ile tulikuwa tunanunua ridhaa ya kumtoa mchezaji, lakini sio thamani ya mchezaji. Kwa hiyo ukiondoa tu kwa sababu ya thamani ya ridhaa, ina maana huwezi kuleta taswira halisi ya thamani halisi ya Lameck Lawi. So thamani halisi ya Lameck Lawi nafikiri inaweza ikaletwa kwa haraka ukichukua mkataba wa kati ya Coastal, Simba na Lameck Lawi ambao thamani yake ilikuwa ni milioni 205, ukajumlisha na mafao ambao Lawi angeyapata kwa kipindi chote cha mkataba wake, unaona kabisa kwamba thamani ya Lawi ni zaidi ya pesa ambayo Coastal amerejesha. Na kuna vitu vingine ambavyo vingeweza kwa kibiashara vikawa vimekuwa kwa kipindi ambacho mchezaji yuko Simba. Simba unajua, unafahamu kabisa ni timu kubwa ambayo ina outreach kimataifa na nini. Kwa hiyo kwa mchezaji kuwa Simba, brand ya kwake kama mchezaji inakuwa zaidi. Kwa hiyo ina maana hata ile visibility inaongezeka. Kwa hiyo thamani ya Lawi hatuwezi kuipima tu kwa hela ambayo Coastal amerudisha. Lakini kurudisha pesa kama nilivyosema mwanzo, Haimaanishi kwamba huko ndiko kutekeleza masharti ya kuondoka kwenye mkataba, kwa sababu kanuni bado zinahitaji kwamba ili ukitaka kuuvunja mkataba basi nenda fanya kwanza vile vitu vya mwanzo, deni liwe limezidi siku 30 plus 10, alafu utoe hiyo notisi, na hiyo notisi ikisha expire, sio kwamba unajitoa, unaenda kushtaki. Sasa ukishtaki kwenye chombo unachoshtaki ndio ukitoa tafsiri kiseme kwamba kwa mazingira haya huu mkataba umevunjika.
Umeleta shida.
Sasa kitu ambacho nafikiri hakikueleweka kwa watu wengi ni kwamba kuvunja mkataba sio swala la upande mmoja, sio unilateral, yani kwa kizungu sio unilateral, yani kwamba sio swala la upande mmoja, yani kwamba unaamka tu unasema na mimi navunja, hapana. Lakini pia swala la mkataba kuvunjika sio automatic, yani halitokei tu kwamba siku 30 baada ya tarehe 31 hujalipa kwamba mambo yote yamekwisha, haiwezekani, haiko hivyo. Lakini pia sio ya upande mmoja, na ndio maana kanuni zikaweka sharti kwamba ukiwa na chochote ambayo ni tashwishi katika tafsiri ya mkataba au utekelezaji wa mkataba, nenda kashtaki. Na sehemu wapi angeenda kushtaki? Angeenda kushtaki TFF kwenye kamati hiyo hiyo.
Na wao Coastal Union hawakufuata hizo procedure.
Hawakufika, yani sisi ndio tumewapeleka, Simba ndio wamewapeleka. Yani wao walipaswa baada ya kucheleweshwa malipo, wao tulitamani tuwakute kule, afu labda sisi ndio tujitetee kwamba bana tumechelewa, na kwamba uchelewaji wetu ungeonekana kwamba hauna msingi, basi wangeweza kupewa haki yao.
Sawa, umezungumza hapa vizuri, naamini pia wadau wanaendelea kumimina meseji zao, naziona mpaka kifaa changu kimehemewa katika lugha nzuri kwamba kinataka kuzidiwa na idadi ya ujumbe ambao unaingia. Wapo wadau wa soka, wakili msomi, kama wanapata shaka hivi na klabu ya Simba, wanaona kama ilifata taratibu za kumsajili, za kufanya uhamisho wa mchezaji Lameck Lawi, kwa nini kwenye utambulisho wa mchezaji waliweka bango la mnyama Simba na sio picha halisi ya mchezaji? Wakili msomi, haraka ya Simba ilikuwa nini kama mchezaji alikuwa wao? Labda watu wanaona Simba na wenyewe walikuwa wana shida shida, wewe ndio unawasimamia kwenye hilo shauri, uone kama kulikuwa kuna shida shida labda?
Kwa faida ya wasikilizaji, kama nilivyokuwa
Nimwambie tu wasikilizaji, jina lako ujue lilikonga nyoyo za Watanzania kwenye ile sakata la Bernard Morrison. Ilikuwa kila wakati tunaamka asubuhi sakata lipo tu. Maana lilikuwa na joto sana, lakini naona ulizoea yale majoto. Wanasheria mnazoea sana joto, na baadaye hukupoa ukaibuka na sakata lingine la Fei Toto dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, na sasa umeibuka tena kwenye sakata la Lameck Lawi. Sasa wakili msomi, ikitokea Coastal Union wameshinda shauri kwenye hilo shauri ambao Simba wamelifungua, na wewe ndio mwanasheria unayewasimamia klabu ya Simba, naomba nitumie lugha ikitokea, kwa sababu mimi si mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi wachezaji na sitaki niingilie hayo, manake ile ni kama mahakama ya kimichezo. Sasa ikitokea Coastal Union imeshinda kwenye hilo shauri, wanaweza kufungua kesi dhidi ya Simba kumtangaza mchezaji ambaye hawakutimiza makubaliano ya kimkataba. Wao Coastal wakaamua na wenyewe kuwageuzia Simba kibao kwa kukiuka kumtangaza mchezaji ambaye hakukidhi makubaliano ya kimkataba.
mimi nafikiri hiyo haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea kwa sababu ya vitu viwili.
Ndio.
Kitu cha kwanza ni Coastal wenyewe waliridhia, wao wenyewe waliridhia wakasaini mkataba wa pande tatu, lakini pia wakamruhusu mchezaji kusaini mkataba na Simba, na wakawa wametoa sharti kwamba mkimaliza malipo mtamtangaza. Kwa hiyo Simba baada ya kumtangaza, baada ya kumaliza malipo wakamtangaza. Sasa sijui hiyo hoja itakuwa imebebwa na kitu gani, lakini bahati mbaya ni kwamba hata katika zile kesi ambazo tunajua ni za mchezaji na klabu moja na swala la kumtangaza kabla ya muda sidhani kama ni vitu vigumu sana vya kuweza, yani ukaikalisha kamati iweze kuamua kwa nini mmemtangaza au vile na vile, lakini pia mkataba wenyewe waliridhia kwamba mchezaji atangazwe, na sifikiri kama hiyo itakuwa ni ishu kubwa sana.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi hata katika huu mvutano kwamba aidha ni mwekundu au ni mwekundu na mweupe upande ule na nini, hiyo yenyewe pia inaweza kuanza kuleta mambo, lakini sidhani kama kuna mtu anaweza Akaleta mvutano.
Saa 2:44, muda ukiwa unajongea sana, na nikwambie tu wakili msomi, hili sakata naomba tuliache kwa sababu bado linaendelea kwenye kamati ya sheria na hadhi wachezaji, na mimi nilikuita ili tupate tu fafanuzi kwa kile ambacho sio kinachoendelea huko kwenye kamati, na ndio utaratibu wa kisheria, ama sio? Sasa kwa sababu nimejaribu kugusia tu huko, sitaki uondoke hivi hivi, kuna mambo bado yapo. Nikikuacha naona kama moyo wangu sitokuwa nimewatendea haki wasikilizaji wa AFM. Siku ambako wewe wakili msomi umekwenda kwenye shauri la Lameck Lawi, Simba na yenyewe ilikuwa imeshtakiwa na Clatous Chota Chama. Tunakumbuka eh? Klabu ya Simba na yenyewe ilikuwa imeshtakiwa na Clatous Chota Chama na kwenye kamati ya sheria na hadhi wachezaji kuhusiana na release letter kwamba hawataki kumpa. Wewe ni mwanasheria ambaye ulikwenda pia kuiwakilisha klabu ya Simba kwenye mashauri yote mawili. Hebu niambie lilitamatika vipi jambo hilo? Linaonekana kama limekufa hivi kifo kitakatifu. Limekufaje kufaje? Watu wanataka kujua. Mbona limepooza ghafla na lilikuwa la moto?
Kwenye hili la Lameck nilitamani nimalizie kidogo, lakini kwamba mwisho wa siku kwenye hili sakata kuna maswali ya kujiuliza, na naamini haya maswali sio kwa ajili ya kuchokoza uamuzi unaochukuliwa, lakini mkataba wa pande tatu kati ya Lawi, Simba na Coastal ni upande mmoja tu umejitoa, yani amejitoa Coastal.
Maliza, maliza na upo maliza tu Majembe. Upo vizuri. Ndio. Costa amejitoa.
Sasa ameacha wahusika wawili wa mkataba. Sasa je, kujitoa kwa mmoja kunaua ule mkataba kwa wale watatu wote? Hilo ni swali la kujiuliza. Lakini la pili, kwa vile ule mkataba kati ya mchezaji na klabu ya Simba bado haujapelekwa kokote na wala haubishaniwi kokote, je, umekufa kwa sababu Coastal wameamua kujitoa kwenye mkataba huu wa pande tatu? Hayo ni maswali magumu sana ambayo
Ambao pia utakwenda kuyachokoza huko.
nafikiri watu wajiulize tu, hao ambao wanadili na haya mambo wajiulize kama hiyo kitu inawezekana na kama inaweza ikasaidia. Lakini kwenye swala la Chama, Chama niseme hii ilikuwa ni misunderstanding, kwa sababu nafikiri baada ya kuwa Simba wamefanya maamuzi kwamba hawaendelei na Chama, Chama alikuwa na ruksa ya kwenda kusaini Yanga. Nafikiri alivyosaini, sijui ni muda gani waliomba kumsajili kwenye system yule mchezaji, lakini ilionekana kama vile wakiomba kupata kukubaliwa, Simba wawaambie kwamba hatuna shida, kwa sababu unajua katika kumsajili mchezaji kwenye system inaitwa TMS inabidi klabu inamsajili ifanye maombi na klabu inayomwachia ikubali yale maombi, kama vile kwamba hatuna chochote, hatuna shida na huyu mtu.
Kwenye system. Shida.
Kwa hiyo nafikiri kilichokuwa kinakwamisha ni kwamba namna gani Simba aliaccess ile system na alirespond haraka kiasi gani. Kwa hiyo inaonekana kama Simba alichelewa kurespond, lakini mwisho wa siku wakati shauri linakuja kwa ajili ya kusikilizwa, tayari Simba alisha respond, Chama alishakuwa registered mchezaji wa Yanga, na Yanga wenyewe hata siku ya shauri wala hawakuona sababu ya kuja, kwa sababu tayari walijua swala limekwisha.
Kama mchezaji wa Yanga.
Kifo cha kawaida halikusikilizwa, kwa sababu baadaye tulipewa tu taarifa kwamba tumepokea barua kutoka Yanga kwamba hawana nia ya kuendelea na hili shauri.
Kwa unashauri halikusikilizwa.
Kwa hiyo hilo limekwisha.
Kwa hiyo ilikuwa ni wasiwasi wa Yanga.
Imekwisha. Kwa hiyo ufanano wake la Chama na la Lawi tu ni hiyo kwamba wakati Simba wanataka kumsajili Lawi, basi Coastal wame reject mara mbili. Kila mara tarehe 20 waliomba, Coastal wakareject kabisa, na tarehe 28 wakaomba pia ikawa rejected. Kwa hiyo mfanano wake ni huo, lakini Simba kwa upande wa Chama wanasema kwamba ilikuwa tu ni misunderstanding, labda mawasiliano yalichelewa kufika kule kwa ajili ya kufanya hiyo acceptance.
Sitaki tuchimbe huko kwenye hilo shauri kwa uchache sana. Swala la mzee Magoma kufungua kesi katika mahakama za kiraia. Je, ni sahihi kwa yeye kupeleka mambo ya mpira katika mahakama za kiraia? Inapendeza. Kwa nini asingekwenda kwenye mahakama hizi za kimpira, kamati za sheria na hadhi wachezaji, au makamati nyingine yoyote? Kwa nini amepeleka huku? Haoni kama labda kisheria inakaje kaje hii? Tusaidie hapa.
Mimi nafikiri inaswihi nikisema kwa neno ulilotumia inaswihi kwa sababu Lazima tutofautishe. Kuna Yanga kama klabu ambayo ina manage mpira na inaongelea kuhusu management ya mpira, lakini kuna Yanga kama taasisi. Sasa kama taasisi inaongozwa kwa sheria za ndani ya nchi, ya sheria za mashirika yasiyo ya serikali. Nafikiri tuseme ni sheria nyingi zimeandikwa kwa Kiingereza, yani siwezi kuitafsiri sheria neno kwa neno afu ikapata mantiki ile ile.
Sawa, tusonge tu.
Kwa hiyo kwenye Societies Act ambayo nafikiri ndo nani imesajiliwa vilabu na nini, lakini sheria ya wasii kabidhi mkuu ambayo inaongelea kuhusu mambo ya wadhamini. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo viko kwenye sheria zetu za kawaida ambazo zimepitishwa na Bunge, na mamlaka ya kufanya tafsiri ya hivyo vitu iko mikononi mwa mahakama hizi za kawaida.
Na yeye alikwenda kuwashtaki trustee.
Kwa hiyo huko kilichoenda kuongelewa si uendeshaji wa mpira. Kwa hiyo hata tukisema kwa mfano wewe ungekuwa umeajiriwa na klabu ya Yanga kwa mfano.
Mimi Victor Simon, unataka kuniweka kwa mzee Magoma kwenye moto kule?
Victor Simon umeajiriwa na hapo hapo. Usiende kwa Magoma kwanza.
Ndio.
Wewe umeajiriwa na wale. Ina maana ungekufukuza kazi sivyo halali, usingeenda TFF. Ungeenda kwenye mahakama za kazi. Kwa sababu utaratibu wa kukuajiri na utaratibu wa kukufukuza wao unashughulikiwa katika framework ya sheria ambazo zimetungwa na Bunge, na kuna vyombo maalum ambavyo vipo kwa ajili ya kufanya nini? Ya kufanya maamuzi hayo. Kwa hiyo inaswihi kwa maana kwamba haya ambayo Magoma na wenzie waliyapeleka Kisutu, mahakama yenyewe kabla ya kufikia maamuzi ilijiridhisha kwamba ina mamlaka ya kusikiliza hayo, na hakuna sheria nyingine inayokataza mahakama ile isisikilize yale mambo.
Hilo shauri.
Kwa hiyo yanahusu klabu ya mpira, lakini naamini sio ya kimpira, kwa maana tafsiri yale ambayo tuliongelea kuhusiana na tafsiri za CAF, FIFA na kanuni za bodi ya ligi.
Sawa, muda unakimbia sana.